Habari za wakati huu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa German TV. Jina langu ni German the Lioness Voice. Leo kuna taarifa ya masikitiko na ambayo inasikitisha juu ya kifo cha aliyekuwa mwigizaji na mchekeshaji Erick Ivyo Ivyo. Wengi tumemjua Erick Ivyo Ivyo kutokana na kuja kitofauti kwenye tasnia ya uigizaji, kwenye upande wa kuchekesha, akija na neno lake ivyo hivyo. Kwa Eric ameweza kukutwa na umauti siku ya jana kuamkia leo na ameweza poteza maisha. Na bado tunaendelea kufuatilia nini chanzo cha kifo chake, wapi ambapo msiba ulipo. Lakini nimeona nisikae kimya nikusogezee ili na wewe uweze kujua kwamba tupo kwenye majonzi ya kumpoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwenye tasnia. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wametufanya sisi tuweze kuangalia tamthilia zetu, tuweze kufuatilia tamthilia zetu. Tukikumbuka walianza na kina Majuto, King Majuto, walikuwa kina Sharobaro, walikuwa watu wengi, kina Mugo Mchungu, walikuwa kina Bihindu, walikuwa ni watu wengi, kina Bisonia. Hao ndio watu ambao wameanza zamani na tumefeel uwepo wao na kile walichokifanya mpaka sisi tumetamani kuendelea kufuatilia tamthilia hizi za Bongo Movie. Lakini pia huyu ni mmoja kati ya wale watu ambao wamekonga mioyo ya watu na pia wameweza kufanya kazi na watu wengi kutokana na jinsi yeye na alichokuwa na jinsi yeye alivyokuwa na kipaji na ubunifu ambao anaufanya. Erick Ivyo Ivyo ni mtu ambaye amefanya vitu vingi na amefanya filamu nyingi, ameshirikiana na watu wengi, kina Masele Chapombe, kina Kingwendu, ameshirikiana na watu wengi, lakini aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu bila kutoa kazi. Unajua zamani tulikuwa tumezoea kazi zinatoka mara kwa mara, lakini sasa hivi kidogo vitu vinakuwa ni vigumu kutoka kutokana labda na sababu mbalimbali, uwekezaji, au unaona kabisa kwamba ukitoa hii malipo yanakuwa hivi yanakuwa vile. Kwa hiyo Eric amekaa sana kimya kwa muda mrefu, lakini kwa wale ambao wamefuatilia tangu miaka hiyo 2000 na mpaka kufikia 2012, 2013, nadhani mtakuwa mmemjua na kujua kwamba Erick Ivyo Ivyo alikuwa ni nani. Na mimi nikasema kwamba nisikuache hivi hivi, nikuletee taarifa hii. Taarifa hii bwana nimeweza kupewa na mmoja kati ya ndugu zake wa karibu, mwenzake kwenye upande wa uigizaji, tunamuita kama kaka yake, ambaye wameweza kuwa wote muda wote, Masele Chapombe, ambaye huyu bwana ndo ameweza kutupa taarifa sisi German TV na kutuambia bwana, tumempoteza ndugu yetu, kaka yetu, mdogo wetu, mpambanaji, Erick Ivyo Ivyo. Pia nilijaribu kumuuliza Masele kitu gani ambacho kimeweza kumfanya Erick Ivyo Ivyo kuweza kupoteza maisha, na yeye amesema yuko mbioni kufuatilia ni nini chanzo halisi, kwa sababu yeye bado hajui kama alikuwa anaumwa au alikuwa amepata kifo cha ghafla. Mimi nikwambie tu mwezi huu au mwaka huu tunaelekea kumaliza, lakini tunamaliza kwa kuwapoteza wale watu wa muhimu. Tumemzika Bibi Hindu, tukamzika mdogo wake na Banana Zorro, tumemzika nani Bisonia, tukamzika Kiroboto. Ni mwezi ambao tunapata masikitiko makubwa kuondokewa na watu ambao bado tunawahitaji zaidi. Na pia ukiangalia kuna baadhi ambao wameondoka kwa kuumwa, lakini kuna baadhi ambao wameondoka kwa vifo vya ghafla ambavyo mpaka sasa hivi hata sisi hatujui ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya umauti umeweza kumkuta. Lakini tusimkufuru sana Mungu kwa kulalamika juu ya kuchukua roho za wale wapendwa wake. Sisi tuseme kwamba tunashukuru kwa kila jambo, na wote binadamu tumeumbiwa safari moja, lakini kutangulia inauma sana. Mimi niwape pole sana.
Familia ya Eric Ivyo Ivyo kwa yale ambao sasa hivi wanayapitia. Msiba huu ni mzito na ni mzito kabisa. Wengi wanasema msiba usikie kwa mwenzako lakini usikukute. Leo tunatarajia kwenda nyumbani kwa Eric Ivyo Ivyo ili kwenda kuangalia na kuwafariji ndugu jamaa na marafiki na kujua nini chanzo cha msiba, nini chanzo cha kifo cha Eric Ivyo Ivyo. Mimi nikwambie, endelea kufuatilia na kuweza kuwa nasi kila siku, kila saa, na tutakupa feedback na kila kitu ambacho kinaendelea katika msiba huu. Huu ni msiba mzito sana sana sana, na kuna baadhi ya wasanii wameanza kuposti kwenye page zao huko Instagram na kutoa maneno na majonzi ya mioyoni mwao juu ya msiba huu. Mimi nikisema huu ni msiba mzito, ni msiba mzito sana. Kama nilivyosema awali, yani ni msiba ambao au ni mwezi ambao tunazika sana watu wa muhimu ambao hatutarajii hata kwenye ndoto zetu kwamba hawa watatuacha. Tukikumbuka kwenye msiba wa Steven Kanumba, watu hatukutegemea Steven Kanumba kutuacha, lakini tayari alishatuacha. Na akilini mwetu, mioyoni mwetu iliuma sana. Kwa nini Steve? Kwa sababu bado tulikuwa tunamtegemea kwenye industry. Lakini hatujakaa kidogo, tulikaa kidogo sana, akaondoka King Majuto. Pia hatukutegemea kwamba King Majuto naye angetuacha, kwa sababu ni mtu ambaye bado tulikuwa tunamhitaji. Na pia aliondoka Sharobaro, na pia aliondoka Bihindu, pia ameondoka Bisonia. Wameondoka watu ambao bado hata kwenye mioyo yetu, kwenye kazi zetu, kwenye tasnia yetu, bado tunawategemea, bado tunawataka, tunataka wafikishe mbali yale maono ambayo sisi Watanzania wote tuko nayo. Mimi nikwambie na niendelee kukuomba uendelee kufuatilia, endelea kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata info zote ambazo zinaendelea na zipo katika jamii yetu hii ambayo inatuzunguka. Mimi niseme tu Mungu ailaze roho ya marehemu Eric Ivyo Ivyo mahala pema peponi. Wote tupo kwenye njia moja, wote tutaenda mavumbini, wote tutaenda mavumbini na wote tutaonja uma.